Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu. Leo ni siku ya uhifadhi wa wanyamapori duniani na ni muhimu kuzungumza na kujadili kuhusiana na masuala ya ulinzi na usalama wa wanyamapori hasa hapa nchini, lakini kile ambacho kimekuwa kikifanyika. Siku hii muhimu iliundwa mwaka 2012 na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani kwa wakati huo Hillary Clinton, kwa lengo hasa la kuongeza uelewa wa masuala mbalimbali hususan kutoweka wanyamapori hasa katika mazingira hatarishi kama vile usafirishaji haramu duniani pamoja na ujangili. Na katika kujadili kuhusiana hilo hapa nchini tumewalika Ephraim Mwangomo ambaye ni kamishna msaidizi wa uhifadhi kutoka TANAPA, Hifadhi ya Taifa ya Tanzania. Karibu sana Ephraim.
Asante sana.
Tunaye pia Justin Mawingi ambaye ni mhifadhi mwandamizi kutoka TAWA, na hii ni mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania. Karibu sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante
Sijui tunasema heri ya siku ya uhifadhi.
Yeah.
Na iwe heri. Ni heri, si ndivyo?
kabisa.
Karibu sana, tuanzie kwako, ni heri kiasi gani?
Ni heri kiasi kikubwa kwa sababu ndo siku ambayo sisi wahifadhi tunasherehekea siku yetu ya uhifadhi wa wanyamapori kutokana na umuhimu mkubwa ambao serikali inapata kutokana na hawa wanyamapori.
Sawa sawa. Kwa upande wenu TANAPA kuhusiana na uhifadhi wa wanyamapori, hali ikoje huko mpaka hivi sasa, na pengine ni vitu vipi ambavyo mnavifanya kuhakikisha wanyama hawa wanaendelea kuwepo nchini ambao tunafahamu ni muhimu sana?
Ndiyo, ndio. Kwa upande wa Hifadhi za Taifa Tanzania, tunamshukuru sana Mungu kwamba hifadhi zetu zimezidi kuimarishwa, ulinzi umezidi kuimarika na wanyama wameendelea kuongezeka. Kama mmeshuhudia hivi karibuni, tumeendelea kupata tuzo kwa mara 5 mfululizo duniani kwa jinsi ambavyo watu wanaokuja Tanzania wanafurahia kuona wanyamapori katika hifadhi zetu za taifa. Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa kwamba wanyamapori wamekuwa kinara duniani na kwa mataifa yote, kwamba watu wanakuja Tanzania kuja kufurahia wanyamapori ambao wako kwenye hifadhi zetu za taifa.
Na Tanzania ikiwa ni nchi ambayo inasifika kwa uwepo wa wale Big Five barani Afrika.
Ndio.
Hivi hili swala kwanza ni kwa vipi linanufaisha nchi?
Swala la wanyamapori kama hawa Big Five ni tunu kwetu kwa sababu kama mnakumbuka maneno aliyoyasema baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alisema swala la uhifadhi wa wanyamapori ni swala la kufa na kupona. Tutafanya vyote tutakavyoweza kuhakikisha wanyamapori hawa wanaonekana na wajukuu, watoto wa wajukuu zetu. Sasa Mwalimu Nyerere alivyoweka ile misingi, ndipo ndio huo ndo kama ndio moyo wa TANAPA kwamba ukishakabidhiwa eneo ambalo lina wanyamapori imeisha, sisi tutawalinda kuhakikisha wanaongezeka. Na imekuwa baraka kwa sababu tangia tumepokea zile hifadhi, trend ya wanyamapori imezidi kuongezeka na watu wameona matokeo yake. Tumeona jinsi ambavyo mapato kwenye hifadhi zetu yanavyozidi kuongezeka, kwa sababu ukienda kutembelea kwenye zile hifadhi za taifa, ile kitendo tu cha wewe kuingia na kuwaona wale wanyamapori kwenye mazingira yao ya asili yanakufanya uone, yani ubadilishi, yani unakuwa refreshed, unajiona kama hata matatizo yako na stress zako zote zimepotelea huko. Na ndio maana watu ambao wanatoka nchi za nje wana save pesa za kutosha kuhakikisha wanakuwa na dream safari destination. Na kweli wakija hawajutii, wanafurahia kuona hicho ambacho wamewekeza. Na kwa upande wa Tanzania hii sisi ni tunu kwa sababu wanyamapori hawa wanavyokuja kutembelewa na watalii, watalii wanawaona alafu hawaondoki nao, wanawaacha. Alafu wanakuja wengine pia watawaona, watawaacha. Kwa hiyo ni resource ambayo ni endelevu. Kwa hiyo ina maana tutaendelea kupokea maelfu na maelfu ya watalii bila wao kutoathiria wanyamapori wetu.
Na katika hao Big Five pengine pia tuambie, kwa sababu wapo wengine ambao wanachanganya yupi ni yupi.
Nikwambie
Kuna wengine ambao wanadhaniwa wapo lakini hawapo. Najua pia wapo simba ndani yake, na Tanzania inasifika kuwa na simba ya idadi kubwa ya simba
Ndio. Ya simba duniani.
duniani
duniani.
Ndio.
Yes. Na hilo ni jambo la kipekee tofauti na maeneo mengine.
ni kubwa sana. Kwenye Big Five kuna simba, kuna chui, kuna nyati, kuna tembo pamoja na faru.
Ndio.
Kwa hiyo katika wale Big Five watatu, wawili ni carnivore wanakula nyama, simba na chui, na watatu hawa wengine ni wanakula majani na miti. Kwa hiyo hawa Big Five ni kutokana na upekee wao. Unakuta mnyama kama simba pamoja na umbo lake dogo, lakini yeye kwa kweli ni master, ni mfalme.
King of the jungle.
Na
Na kutoka kwenu kwenye mamlaka ya hifadhi, kwenye hawa Big Five,
Ndio. Ndio.
hali yao ikoje mpaka hivi sasa kuhusiana na kuongezeka kwao na namna yao ya kuishi na upekee wao pia?
Kwa upande wa mamlaka tunafanya juhudi kubwa sana kuendelea kuwalinda hawa the big five. Actually kuna maeneo kama ecosystem ya Selous Mikumi ambapo panasifika kuwa na tembo wengi ambao ni big five, na TAWA kwa kushirikiana na wadau wengine wa uhifadhi tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba idadi ya hawa big five inaongezeka. Vile vile simba ambaye pia ni among the big five, kwa takwimu ambazo kuna utafiti unaendelea kufanyika upande wa Selous Nyerere ambapo unaonyesha kwamba kuna trendi nzuri ya ongezeko la hawa simba ambao ni among the big five ambao ni wala nyama. Kama TAWA tunaendelea kuongeza nguvu kwa ajili ya askari kuhakikisha kwamba tunalinda hizi rasilimali kwa ajili ya kizazi cha sasa na future generation.
Hivi hao kwenye Big Five kuna wanyama ambao pengine wanaongoza kwa kuvutia zaidi, yaani kwamba anapendwa zaidi ni yupi?
Actually yes, wanaitwa charismatic species ambao mojawapo ni elephant, mwingine ni nadhani ni rhino. Yeah, wanapendwa sana.
Kwa maana ya faru yule.
Yeah, sure.
Na sababu ni zipi za wao kupendwa kuliko wengine zaidi?
usimwache simba, the king of the jungle. Ukienda polini, unaona wanyama wako kama kawaida hivi, lakini mwanaume akiingia unaona kuna tofauti.
Ndio.
Mwanaume kwa maana ya simba
Yeah, sure.
Simba.
sasa.
Yaani ni kama vile anavyopitaga Mheshimiwa Rais, kuna ving'ola vitapita, kuna maandalizi fulani anajitokeza ambayo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo simba anavyojitokeza kwenye hifadhi zetu, kwenye maeneo ya hifadhi, wanyama wengine wote wanakuwa attention.
Si hata simba jike lakini.
Wote, hata simba jike.
Yeah,
Simba ni simba.
Kwa sababu utaona kuanzia ngiri, swala, nyani, wote wanabadilika na wanakuwa attentive kwa sababu ameingia huyo king of the jungle.
simba ni simba, yeah, sure. The king of the jungle.
Na unashangaa kwa mfano mnyama kama nyani, tumbili, ni wanyama ambao sisi binadamu tunaona ni wa kawaida sana, wala hawana madhara yoyote kwa binadamu. Na wao kwa namna yoyote ile hawatujali sana sisi binadamu. Wanaweza wakakusogelea, unaona kama pale kwenye maeneo ambayo ni campsite, nyani wanaweza wakakusogelea kabisa, hata wengine wakakupola vitu na kadhalika.
Ukapora vitu.
Jamani, nyani akiona simba anabadilika kabisa, anasimama saa nyingine mpaka kwa miguu miwili, kwamba hivi nyie mnawezaje kukaa hapo afu muone huyu yuko hapo, nyie mnawezaje kuwa karibu na muone kwamba kuna kitu cha tofauti kiko hapo.
Yeah.
Kwa hiyo wale nyani wanamheshimu kwa heshima kubwa. Saa nyingine wanatudharau hata sisi binadamu wakimfananisha na simba. Kwa hiyo heshima ya simba iko kubwa sana sana.
Na hakuna mbabe mwingine mbele ya simba huko mbugani.
Hapana, yani yeye sasa ndo mwenyewe. Yeye ni kwanza utamuona kwa tabia yake. Simba analala sana.
Karibu zaidi ya masaa 8 kama ameshiba, anapumzika vizuri, analala kabisa usingizi wa kurelax.
Hasa akishiba.
Sasa mtu anaye relax ndio mwenye nyumba jamani. Wewe wasiwasi mwingi, hujalipa kodi, hujafanya nini, utalalaje kwa mfano? Lakini mwanaume yeye poli ndo lake, yeye ndo mwenyewe, ndo mwenye eneo. Kwa hiyo analala, ana relax. Kwa hiyo unamuona kabisa kwamba huyu kwa kweli yuko tofauti na kwa sababu ambavyo anatawala.
Tipo,
Labda kwa kuongezea kidogo pia, simba naye ana himaya yake, yaani ni territorio, kwa maana kwamba akishaweka alama zake, say like anaweka mikojo kwamba hili ni eneo langu, hakuna mwingine ataingia kwenye hilo eneo, na wanaishi kwa makundi, kwa maana ya familia.
Ndio.
Sasa familia fulani haiwezi kwenda kuingia kwenye eneo la familia nyingine. Kwa hiyo ni territorio, kwa maana analinda eneo lake, anahakikisha kwamba liko salama,
Sasa lakini kwenye maeneo ya wenzake anaenda.
anaenda
Na simba jike ana tabia fulani nzuri ambayo unaweza ukaona kama ni unique kwa huko porini, kwamba wale masimba jike wenyewe wanabaki kwenye familia kama alivyosema mhifadhi hapa, kwenye territory miaka yao, maisha yao yote, hawaondoki kwenye ile territory.
yote.
Wale majike wote wakizaliwa wanabaki pale pale. Lakini madume wanatawala kwenye ile eneo, wakija wanaume wengine watawaondoa, watachukua uongozi, lakini wanawake wanabaki pale pale. Sasa simba jike akijua kwamba hawa wanaotawala sasa hivi wakija kupinduliwa na kundi la wanaume wengine, hawa watoto wadogo ambao tuko nao wana tendency kwanza ya kuwa wale wadogo sana waliokuwa wananyonya huwa wanawaua.
Yeah.
Wanawaua kwa sababu madume yanajua kabisa kwamba huyu mama kama ananyonyesha hata ingia kwenye hiti.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nitasubiri sana mimi kwanza kuweka kizazi changu.
Uzao wao.
Kwa hiyo ili kuharakisha huyu jike aingie kwenye hiti, hivi vitoto vinavyonyonywa nyonya hivi anaviua kwanza, ili yule jike arudi sasa kwenye hali ya kawaida aweze kupandwa.
Sasa kuna mengi ambayo yanavutia ikiwemo ile the Great Immigration ya nyumbu wanavyohama. Watalii pia huja kwa ajili ya swala hilo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasifika kwa ukubwa sana. Ni upekee gani ambao hasa unatokana na nyumbu hao kuhama, lakini ni kipindi gani hasa ambacho hili hutokea?
Wow, hii wildebeest migration, uhamaji wa nyumbu ni tukio la kipekee kabisa duniani, kwa sababu ndo tukio pekee la wamamalia wakubwa waliobakia duniani wanaoweza kuhama kwa pamoja. Kwa hiyo hili tukio linaifanya Tanzania iwe ya kipekee, hususan hifadhi ya Serengeti ambako ndo tukio hili linatokea. Upekee wake uko kutokana na ile idadi ya wale nyumbu. Kuna kundi la nyumbu zaidi ya milioni 1.2 wakiwa wako kwenye eneo moja. Ukishuhudia sehemu ambako nyumbu wako na wanahama kwenye picha hupati ile feeling, kwa sababu kwanza wamechukua eneo kubwa, alafu hicho unachokiona sio kama uhalisia
Kama hivi. Kama vile
unavyokwenda pale field. Ukizungukwa wewe na ng'ombe tu 2,000, ng'ombe tu 2,000, unaona jinsi walivyo wengi.
Yeah.
Sasa unaongelea habari za nyumbu milioni 1. Yaani unaangalia mwisho wa macho yako huoni, yani unaona vidoti vinaendelea
ambao wanahama kwa pamoja sasa.
Na sababu hasa ni zipi za kuhama kwao?
kule.
Kwa sababu watu wanaona, lakini labda kuelewa pia inakuwa ni tofauti.
Aha.
Na wanahama wakati gani na wanarudi walikotoka wakati gani?
Na wanaenda wapi?
Wao wanazunguka kwenye ile Serengeti Mara ecosystem kwa majira tofauti tofauti ya mwaka, kuanzia hii muda wa mwezi wa 12, huu muda wa masika wanarudi upande wa kusini, upande wa kusini, upande wa Tanzania kote huku Maswa na kadhalika. Wanakuwekwa hapo kuanzia huu mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu na wa nne ndipo wanapozaa. Ni kitendo kingine cha kipekee kabisa kwamba wao wana synchronize birthing, kwamba wanavyojifungua wanajifungua wote kwa pamoja.
Wengi kwa wakati mmoja.
Kwa pamoja.
Kitu kama hicho ni cha kipekee na kina faida kubwa sana za kiikolojia, kwa sababu pale wanapojifungua wote kwa pamoja, Ina maana kuna chances kubwa sana za wale watoto kuliwa na fisi, kuliwa na simba kutokana na ule udhaifu kama watoto. Lakini wakijifungua wengi kwa pamoja, hata kama ni watapunguzwa tu a fraction, majority watasurvive na kwa pamoja watanyanyuka na kuanza kuondoka. Kwa hiyo kile kitendo cha wao kuzaa kwa pamoja kimewasaidia sana wao kwanza kuepuka wale carnivore ambao wanawashambulia, lakini pia kuzaa kwenye muda mwafaka, maana wanazaa mwezi wa 3 wa 4 ambapo ndo majani yamechanganyia. Kwa hiyo mama wanapata chakula cha kutosha, wanapata majani mazuri ya kutosha, ni kipindi ambacho ni cha neema, kwa hiyo wanaweza kupata maziwa ya kutosha. Kwa hiyo ile timing yani ni superb kwa sababu ina faida hizo kwa wale wanaonyonyesha na kwa watoto pia.
Sasa mnyama gani ghali zaidi sasa?
Ghali kwa maana ipi?
Ghali kwa maana ya iwe na kiwindwa, lakini hata ikitokea akaathiriwa kwa namna moja ama nyingine na ujangili ama akiuawa, inaonekana kama kimepotea kitu cha muhimu sana zaidi kuliko wanyama wengine.
Hunting.
Labda niseme kiujumla kwamba kila mnyama ana value yake, na tukiiweka kwa maana ya kifedha ndo tunaweza tukasema huyu ni ghali, lakini kila mnyama ana umuhimu wake kwenye mazingira anayoishi.
Na kwa thamani ya kifedha?
Kwenye thamani ya kifedha kwa Tanzania, kwa sababu tuna zao la uwindaji wa kitalii, kuna wale wanyama ambao wanaruhusiwa kuwindwa kisheria, ambapo kwa sasa ambaye ana gharama kubwa ni tembo. Tembo thamani yake kiwinda ni $20,000, na TAWA ndo tunayosimamia shughuli zote za uwindaji wa kitalii. Ya mnyama mwingine rhino, lakini haruhusiwi kuwindwa kisheria kwa sababu ni wachache, ni wachache.
Idadi yao ni chache. Na kumekuwa na hofu za baadhi ya wanyama kuwa na idadi ndogo, wengine pia kuhofiwa kupotea.
Yeah.
Katika wanyama wapo ambao wanahofiwa kupotea. Kwetu hapa nchini hali hiyo ikoje? Kuna wanyama wote ambao idadi yao ni ndogo kiasi kwamba inatishia uwepo wao katika miaka ya huko mbeleni kwa namna yoyote?
Ndio, tukianza na rhino kama alivyosema mhifadhi hapa, walipunguzwa sana kutokana na matukio ya ujangili. Serengeti walipungua nyati mpaka rhino mpaka wakabaki nyati watatu. Kwa hiyo walianza rhino faru watatu.
Yeah.
Kutoka faru watatu hapa Serengeti peke yake.
Nchi nzima kwa Serengeti.
Kwa Serengeti.
Project ya kuwalinda na kuwasababisha waongezeke imefanikiwa sana. Saizi wameongezeka sana mpaka kumekuwa na zao la kufanya tour ya rhino pale Serengeti. Yaani idadi imeongezeka vizuri, wameshafika makundi makubwa na wameongezeka kutoka pale wanaenda mpaka huku Maswa na sehemu zingine, kwa sababu wameweza kuongezeka na kuondoka kwenye ile hatari ya kutoweka. Kwa hiyo project kama hizo zinaendelea pia maeneo mengine. Pale Mkomazi pia kuna sanctuary ambayo nao imehakikisha wameongezeka na wanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo hiyo changamoto ipo na inafanyika kazi.
Yeah.
Siku hii pia imelengwa kuzungumza hizi changamoto za hawa wanyama ili kuendelea kuwalinda kwa namna mbalimbali ikiwemo miradi hiyo ambayo inafanyika. Ni jambo gani la ziada kama kwa upande wenu TAWA na TANAPA pia ambalo mnafanya ili kuongeza nguvu hasa katika ulinzi wa wanyama hawa?
Sisi kama TAWA, jambo ambalo kubwa tunalolifanya zaidi ni kuhakikisha kwamba hawa wanyama wanakuwepo kwa kizazi hiki na kijacho. Tunatumia nguvu kubwa kutrain askari wetu, tunawapa mafunzo, na sasa hivi tumeanza cooperate kama jeshi, ambapo tunatumia nguvu kubwa kupambana na ujangili hususan wa hawa wanyama wakubwa ambao kama tembo, kwa sababu changamoto kubwa ipo kwenye ujangili zaidi wa tembo. Wanawinda tu kwa ajili ya kupata lile jino lake, wanaacha the whole carcass kwa ajili ya inapotea hivyo hivyo. Kwa hiyo serikali ina invest kwa maana ya kuweka hela kwa ajili ya uhifadhi wa hawa wanyama. Alafu kingine tunachofanya kama wahifadhi, tunatoa elimu, tunazunguka kwenye vijiji, tunasema kwamba hawa wanyama wana umuhimu, hawa wanyama ni wa kwenu jamani. Kwa hiyo tuwalinde, tushirikiane na wananchi. Hao hao wananchi ndio wanatupa taarifa kwamba mtu fulani na fulani anashiriki vitendo vya kijangili. Kwa hiyo tunatumia vyombo vyetu kwa ajili ya kwenda kule, kwa ajili ya kama ni kuchukua hatua za kisheria, tunachukua hatua za kisheria. Kwa hiyo tunashirikiana na wananchi. Kingine ambacho tunafanya kama mamlaka ni kuendelea kushirikiana na wadau wa uhifadhi kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu, hususan barabara ambazo zitasaidia kufanya doria pamoja na kununua vitendea kazi kama magari na field gears kwa ajili ya askari wetu.
Labda mimi ningeongezea tu hapo kwamba mamlaka ya TANAPA imekuwa ikiwahusisha wadau kuanzia makundi ya shule kutembelea hifadhi, kujionea hifadhi ili kuanze kupenda uhifadhi. Nakumbuka mimi mara ya kwanza nimependa interest ya kuwa mhifadhi nikitokea Songea Boys, tulifanya study tour kutoka Songea kwenda Mikumi National Park. Kwa mara kwanza nikashangaa, kumbe kuna wahifadhi, kumbe kuna hifadhi za taifa. Kwa hiyo ile kujenga kizazi kuanzia cha wanafunzi kutembelea hifadhi kunatengeneza watu kujua kwamba kuna kitu kizuri kama nchi cha kujivunia. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa alizotupa sisi jamii za kihifadhi. Amewezesha miundombinu mikubwa sana ya utalii katika mahifadhi yetu kupitia ile miradi ya maathiriko ya Uviko 19. Tumeletewa mabilioni ya fedha kwenye mahifadhi yetu. Yamejengwa huko malango mazuri ya kitalii, tumeboresha miundombinu ya barabara, kumewekezwa kwa kweli kwenye miundombinu mikubwa kabisa ya utalii. Kwa hiyo na mbali na yeye kwamba ameweza kuijulisha dunia kwamba waje watembelee Tanzania kupitia Royal Tour Film, huku ametekeleza kwa kuleta mabilioni kuimarisha miundombinu ya utalii. Kwa hiyo ameweka jitihada kubwa kuhakikisha mazingira ya miundombinu ya utalii imeimarika.
Sasa miaka ya nyuma kidogo hapo kulikuwa kuna wimbo mkubwa sana juu ya ujangili nchini, uliimbwa sana ujangili. Hali ipoje kwa sasa nchini?
Kwanza tunashukuru kwa jitihada kubwa za kutoa elimu kwa watu kukataa ujangili, lakini pia tunashukuru kwa jitihada za vyombo vyote vya ulinzi na usalama, mahakama, polisi, ambao yule mtu akifanya ujangili akipelekwa kwenye sheria anapata stahiki zake za kisheria. Kwa hiyo hiyo nayo imesaidia sana. Ndio maana makundi ya wanyamapori yameanza kuongezeka.
Kuongezeka,
Yameongezeka kutokana na hali ya utulivu ambayo imejitokeza. Wanyamapori wako sensitive, wakiona kuna shida wanajicontrol wenyewe kwamba sasa hapa hatuwezi kuendelea kuongezeka, lakini wakishaona kuko peaceful basi wanaanza kuweza kutulia na kuweza kuongezeka. Kwa hiyo ni dalili nzuri kabisa kwamba ujangili umekuwa contained na hata wanyama wamerespond.
kuzaliana.
Inapofikia wakati wananchi wanaingiliana kwenye hifadhi ya wanyama,
Ndio.
labda wananchi kuingia kwenye mapitio, zile njia wanazopita wanyama au kufanya shughuli mbalimbali kule, hili mnalisimamieje na limekaeje kutoka kwenu TAWA?
Okay, kwa sababu sisi TAWA ndo tunasimamia maeneo yaliyopo nje ya hifadhi za taifa na eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Kuna maeneo kama hizi shoroba za wanyama, maeneo ya wananchi wanaita WMAs, ambayo ni maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya wananchi kuwalinda wanyamapori na kupata zile faida ambazo zinatokana na wanyamapori hao. Sisi kama TAWA tumeendelea kushirikiana na wadau wengine na serikali imeweka kipaumbele kwa maana ya kulinda hayo maeneo ya korido, na kuna sheria, nadhani kama sio sheria ni sera ya kulinda maeneo ambayo ni mapitio ya wanyama.
Na mara kwa mara tumekuwa tukitumia nguvu kubwa kwenda kuwatoa, labda kama ni eneo ambalo mwananchi amezuia eneo ambalo ni njia mapitio ya wanyama, tunaenda tunatoa elimu wakati mwingine, na wakati mwingine tunawashawishi kwamba wafanye shughuli zao nje ya maeneo ya mapitio ya wanyama, kwa sababu wanavokaa kwenye maeneo ambayo ni mapitio ya wanyama, say like corridors hizo, ndo unaleta mwingiliano, yani kunatokea sasa kuna hizi conflict kati ya wanyamapori na binadamu, na hapo wakati mwingine kunakuwa na upotevu wa mali na upotevu wa maisha ya binadamu. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunatoa elimu na tunahakikisha kwamba yale maeneo yanalindwa ipasavyo. Yeah.
Naam, na katika siku kama ya leo ya wanyamapori, ni ujumbe gani hasa ambao ungependa kutoa kwa wananchi na hata watu ambao pia wanatembelea sehemu hizi za hifadhi, mambo ya kuzingatia ili kuendelea kuwatunza na kuwalinda wanyama?
Mimi ningetamani nitoe rai kwa wananchi wa Tanzania kwamba hawa wanyamapori tukiweza kuwalinda na kuwahifadhi, tumewekeza kwenye kitu ambacho dunia itakuja Tanzania wapende wasipende, kwa sababu kwa idadi kubwa ya wanyamapori tulionao, kama ulivyosema, nyumbu wanaohama, makundi makubwa ya tembo, hawa wanyama hawako nchi zingine.
Wasipende.
Kwa hiyo watalii watatoka huko nchi zote za duniani watakuja kutembelea Tanzania yetu, kwa sababu wanakuja kuona tunu ambazo kule kwao hazipo. Kwa hiyo sisi tutajenga mahoteli, tutahakikisha wakija wanalala vizuri, tunapata fedha zao, wataona wanyama wetu, watarudi kwao na wanyama wetu wanaendelea kubaki.
Na fedha zao wataacha.
Yeah.
Mawingi kwa upande wako.
Mimi labda ni kuendelea kusema kwamba hawa wanyamapori wana umuhimu mkubwa kwa maisha yetu kama binadamu. Kwa hiyo tuendelee kuwalinda, na rai yangu kubwa ni kwamba kama babu zetu walituridhisha hawa wanyama, tuhakikishe wanakuwepo kwa sasa na tuwaachie watoto wetu, isifike mahali watoto wetu au vijukuu vitukuu vyetu wanakuja kuuliza kwamba hivi tembo wanafananaje. Kwa wenzetu walikuwa nao, sasa wakaharibu mazingira, wakafanya ujangili, wale wanyama wakaisha. Sasa wanatumia nguvu nyingi, wanatumia fedha nyingi kuja huku kwetu kuja kuwaona. Isifike mahali na sisi tuje tutumie fedha au rasilimali zetu kwa ajili ya kwenda nchi nyingine kwenda kuwaangalia wanyamapori. Kwa hiyo mimi na waasa wa Tanzania tuishi kwa huu msemo kwamba tumeridhishwa na sisi tuwaridhishe.
Sawa sawa. Tumefurahi sana kuwa na nyinyi na tunashukuru sana. Kitu kikubwa sana Watanzania wamekisikia kutoka kwenu.
Asante.
Nashukuru sana.